Wachani kucompliment mabwana za watu.
Kwa nani?
There was this day, it is on a Friday, tunatoka mosque. So watu, si unajua venye mosque mnatoka watu wengi wengi.
Mm.
So there's a guy anatembea mbele yangu, mi niko nyuma tu natembea pole pole. So dem mwingine amekuja tu ambe, "Hey, salamu alaikum, walaikum salam, uko smart." Ati yes, courtesy of my wife.
What?
Ah, yeah.
Oh.
She goes like,
Well, mi sioni shida, like you're actually giving your wife.
Unless your compliment pia ilikuja tu na mambo yake or maybe in a tone that was suggestive.
No, mimi if I'm looking at it, if I'm looking at that
Nilienda kuchekiaga huko mbele.
comment yenye sasa tuiweka compliment, if I'm looking at it from a stranger's point of view, I'll be like, this is actually nice, you're praising your wife for actually doing this.
yeah.
Then the
Hadija, it
Si uambie mtu asanti.
compliment goes back to you.
was just a blunt compliment.
No, unajua saa zingine unakuanga overjoyed with what someone does for you paka you don't fail to say it.
Hadija. Hadija.
For example, mimi
I'll tell people my story another day.
Hadija, salamu alaikum. Hadija, salamu alaikum.
walaikum salam Mariam.
Ona, nimekuambia tu uko smart. Niambie tu asanti.
Sema tu asanti, your story ishe. Why are you complicating things?
Sino nasema labda kuna venye alikuwa na relate na wewe.
Maybe alikuwa na mark territories.
Kuna venye labda alikuwa na relate na wewe.
Kwani unaenda ukimark territory na kila mtu?
Mimi from my point of view nitakuwa tu zile za guy, that's your wife is then good.
Bro, ana mark territory.
Simple as that.
Hadija, it was just a compliment. Watu wache kucomplicate vitu huku nje. Now,
Ina depend pia, tumesema ina depend inatoka kwa nani.
Lakini pia I feel like compliments pia zikuje na boundaries.
Inatoka kwa nani?
Wachani kucompliment mabwana za watu.
umesikia?
Hiyo imekuja hata wacha nikunywe hata chai.
No.